Wakaazi wa Kisumu leo wameamkia tukio la kushangaza sana baada ya kupata jeneza lenye maiti limeachwa nje ya hospitali ya Lumumba. Kwa zaidi ya saa 6 wakaazi walifurika kwenye eneo hilo kutazama mwili huo, huku baadhi wakihusisha tukio hilo na ushirikina. Polisi wamelazimika kuchukua mwili huo wakati ambapo jamaa za marehemu walijitokeza baadaye na kuuchukua.
Ukiwaona wakazi hawa wanavyotazama mwili wa marehemu kwenye jeneza utadhani ni katika sherehe ya mazishi ya mpendwa wao, lakini sivyo. Hawamjui marehemu, ila wamefika hapa kwa nia ya kuutazama mwili uliotelekezwa hadharani. Kwa mujibu wa waliokuwepo, jeneza hili liliachwa hapa nje ya hospitali ya Lumumba mjini Kisumu mwendo wa saa 2 leo asubuhi. Wengi walikuwa na hamu ya kuutazama mwili, wengine walitazama kwa mshangao, huku baadhi wakighadhabika.
Anakuja hapa anatuambia eti gari ilikuwa na shida. Kwani gari ilikuwa na dereva peke yake ama wenye maiti walikuwa ndani? Waache uongo, waache kuroga Kisumu. Hiyo ni uganga, tumekataa.
Awali ilidhaniwa kuwa mwili ulitolewa katika hospitali ya Lumumba, ila baadaye ilidhihirishwa kuwa ulitolewa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya kaunti ya Kisumu. Walioshuhudia walisimulia.
This morning when I reported for my working place, we saw the body, the pickup was standing the other side, in the parking there. So when we saw the pickup, there was a body, a coffin inside, and we were not quite clear knowing what was inside. And after some minutes, we saw three guys who came and they offload the body.
Polisi walifika na kuondoa mwili huo takriban saa 6 baadaye, wakazi walipotishia kuwatafuta na kuwateketeza jamaa za marehemu wakidai kitendo hiki ni cha kishirikina. Waliupeleka mwili kituoni kabla ya jamaa za marehemu kujitambulisha na kufika kuuchukua baadaye. Daniel Mule, NTV.